Hichi wataalamu walichokitengeneza kina adjustment chini hapa, umeona, alafu kina springi hivi kunesa. Baadhi wanasema mtu akae kunyooka hivi, wanaweka kile kiti cha mbao, asema akikaa kunyoka mgongo hautokuja kumuuma na kusagika pingili. Na watu wenye matatizo ya mgongo mara nyingi ni watu ambao wapo ofisini kukaa muda mrefu sana. Lakini wengine wasema akiinama hivi ndo kakalia mgongo, lakini ukweli kule kukaa kuna ujaza mgongo maji, kusaga zile pingili na zinauma hizo. Na kama zinauma, kama ndo mwanaume mambo mengine basi mtihani, kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo watu wengi wana matatizo ya mgongo. Lakini pia tutoe elimu bure. Kukaa muda mrefu ni hatari, kwa sababu kukaa tu kama hivi miaka 6 7, na lazima tukae kwa sababu tunafanya kazi, kunaleta maradhi ya hemorrhoid, mashakir, bawasiri. Kukaa chooni muda mrefu kunaleta bawasiri, kukaa sana sehemu kama hizi kunaleta bawasiri, vidonda vya tumbo vinaleta bawasiri. Sasa leo tunataka kutibu matatizo ya mifupa. Kuna dawa iliyochanganywa na mtamba na vichanganyio vingi inaitwa Idhama. Kwa kweli inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili, inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo, inatoa uchovu mwilini. Hii dawa nzuri, yani mtu ukimpa, yani anakuambia umenipa nini, lazima ashukuru. Magoti hayamuumi. Na dawa nyingine imechanganywa na shairi. Hii shairi nikikwambia shairi utacheka, ngano hii Sheikh, na zaiti zaituni na mafuta ya zaituni na baadhi ya vitu. Hii kwanza inasaidia kukomaza memory kichwani, safi kweli kweli. Halafu kuna kadawa kadogo, yani yako kama hapa pamevimba, ukigusa hivi muda mchache kameingia. Halafu kadawa kenyewe kuna mafuta shekhe wanaita yatini, walituletea misikitini, wasema hey, ukipaka pale pale ni kweli maumivu yanauma. Wanakujaga baadhi ya watu nayo, bwana mafuta ya tini, hatujui kama ni kweli. Mtu anaumwa. Kuna mtu mmoja alikuja, alikuwa anaitwa Sharifu, akaja msikitini asema yoyote anayeumwa tunampa mafuta yale zaiti tini. Kweli mtu mmoja, mzee mmoja ni khadimu wa msikiti, msikiti huo alitoa hutuba, akapaka, bwana nimepona bwana. Kila anayeguswa pale anapona pale pale. Kama mafuta kenye kabaridi. Kesho mkakutana naye yule mzee, vipi ile goti? Limerudi bwana. Limerudi. Wanachanganya kama ndimu na halmiti ile menthol, ikipigwa muda ule ule panakuwa na ganzi. Wewe unaona umepona, hujapona. Da, hatari. Dar es Salaam. Hapa ndo bongo hapa. Sasa dawa hii si kama ile, yaani ikikwambia umepona, umepona kweli. Dawa hii binafsi mamangu mzazi huwa anaipenda sana, hata hii tuishie hapa, yeye ameficha kule chini. Basi dawa hii yenyewe haichanganywi na vitu hivyo, mtaona nitakavyochanganya navyo. Basi ukipaka tu sehemu hiyo hiyo ishaacha. Yaani una kichwa ukifanya ndo ushakiaga, una kifua ukipaka tu ushakiaga, hizo pingili, alafu isaidiane na hizi, umepona biidhnillah. Na kama hujapona, pole, we utakuwa wakufa sasa. Hii dawa moja muhimu. Dawa yetu yenyewe ni hii hapa. Tunaweka sufuria hapa, bismillahirrahmanirrahim. Tiba kubwa kwanza, bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Sheikh, naomba nta ya nyuki. Naomba nta ya nyuki. Amjaniandalia? Sheikh wewe. Hamna nta umu. Utaharibu mambo sasa. Hebu angalia huko. Hii ni nta ya nyuki Sheikh. Kwa wale mafundi wanaotengeneza nta. Hii nta yenyewe ukipigwa nayo unaumia, imekuwa ngumu kama sabuni. Hii nta jamani, nta yenyewe tu ni tiba. Hii ni nta ya nyuki. Umeiona hivi ilivyo, dakika mbili tu itakuwa maji.
Sasa kameramani, utaona hii dawa tutakavyoitengeneza hapa, sote tutalia. Tusemeni inshallah. Yaani sote tutalia, lakini kulia kwetu utaona kunasafisha macho kweli kweli. Afu wote tutatibu koo. Kama kuna mtu hapa angekuja alafu akawa mtu kama yule, amekuja sauti haitoki, ingekuwa clear dakika chache. Ingekuwa clear dakika chache. Niongeze nta sheikh. Niongeze nta. Nta hii bwana. Haya, umeniongeza. Sawa. Hakuna shida. Hii ungeikata ungenibakishia kidogo. Hii nta yenyewe ni dawa. Kuna vitu viwili bwana ni dawa. Shekhe, niletee nanili siki. Lazima umma upate faida. Nataka nikupeni faida ya vinega siki. Siki ni dawa ambayo inaweza ikawa siki ya zabibu, tumeshafahamu vizuri. Inaweza ikawa siki ya zabibu. Sasa siki ile, kuna siki inavundikwa katika ardhi miaka 3, na hii ni siki ya mnazi. Hii siki ya mnazi ukiweza kuivundika miaka 3, ukiitoa, yule mtu mwenye dawa ile mtuo ule, damu inayotoka puani, akitumia kidogo amepona. Mwenye maradhi ya tumbo akitumia kidogo amepona. Mwenye maradhi ya kifafa akitumia kidogo amepona. Lakini takiwa iwekwe miaka mingapi? Sasa dawa ikitiwa siki, kila inavyozidi kukaa ndio inavyozidi kuimarika. Wewe kashachelewa kuleta siki. Hizi ni za kununua za mabarabarani. Hii ndio siki yenyewe. Hii ukiweka dawa inakaa mwaka mzima bila kuharibika. Sasa sisi siki hii cha mtoto kwetu, asali inaweza ikakaa miaka 5 bila kuharibika. Hii nta ni dawa, inahifadhi dawa isiharibike. Umenielewa mpaka hapo eh? Sasa tukishafanya hivi, umeona hii nta imeyeyuka yote, imekuwa maji. Shekhe, ungeikata kidogo, nataka nipate kwenye Al-Kubra kidogo baadaye. Tumeshafahamiana vizuri. Hapa ishakuwa maji. Nipe, letee kafur, letee kafumariti pale, vikontena viwili niliomba. Barakallahu fikum. Au basi hivi hapa Sheikh, naomba kafur. Hii karafu maiti ni dawa zinaondosha uchawi, lakini hii karafu maiti hivi ni dawa ambayo ukikutanisha, unajua kuna baadhi ya mimea ukikutanisha inawaka moto, si mnajua? Kama pakanga. Pakanga ukiiweka na kibiriti upele hapa hapa, sasa hivi mnaona moshi kunawaka moto, lakini ni dawa zile. Sasa wewe usiojua, ukifika pale unaambiwa mashetani wamewasha moto. Tena Ijumaa ijayo tunaweza tukaja na vitu kama hivyo, ukiweka tu panalipuka. Tulishawahi kuonesha vitu hivi na kina Jafar kipindi cha nyuma. Lakini pia hii menthol, hii karafu maiti, madini yake yalivyokuwa makali, ukiweka, hebu nipe altiti hapo shekhe. Si unaona hii ni kavu, haya ni madini haya. Basi hii umeona hichi kipande hichi, ukikitia humu hichi, ukikitia humu dakika 2 yote haya yamekuwa maji. Kuna zinazotokea China, kuna zinazotokea Dubai. Hapa hamna mmea wa ndani. Hii mnavyoiona kama chumvi hii inagemwa, hii ni utomvu wa mti huu. Mmefahamiana vizuri? Huu ni utomvu. Sasa hizi dawa hizi kwa kutibu mishipa ndio hii bwana shekhe, hii ikiwekwa kwenye maji na laimuna kidogo, kwa sababu yenyewe ina asili ya baridi, hata ukila kama zile chest cough za kifua, menthol, basi ukiweka na vile popote patapouma, kama sikio ukipaka unaona pamepona pale pale. Sasa nyingine unachukuliwa akili, mtu akwambia kumbe ushapakwa vitu vipi? Ah, limeacha. Eh bwana, una dua kali wewe. Amna bwana, ni miti ambayo Allah ameibariki. Tumeelewana eh? Sasa tusichukue maneno mengi, ngoja tuanze kutengeneza dawa. Leo tutatengeneza dawa hizo ajibu sana, ajibu sana. Hii ya kwanza, hii ya pili, Hizi tunazitumia mpaka kwa mtu alopooza, ndo zenyewe kabisa. Hii ya tatu, nipe kipande hicho niongezee. Ewa. Si unaona hapo zishakuwa maji au tumetia maji? Kameramani, si unaona? Si unaona ishakuwa maji yote ile nta. Hamna maji hapo. Sasa kutaka dawa yangu iwe kali sana. Nataka iwe kali. Mtu akifanya hivi uvimbe umeondoka, akifanya hivi kesho anaenda kazini mgongo mzima, akifanya hivi alafu maajabu. Perfume zote mpaka tunasema a'la al-atur, ajmal al-atur, al-misk. Mafuta ya hali ya juu tunasema ni miski. Ile miski ile nikupe siri yake. Mafuta yote ukipaka yanaleta mafua. Miski haina alcohol, alafu miski yenyewe original ukiwa na mafua ukipaka yanakata hapo hapo. Sallu ala nabii. Nani ashai kujitibu mafua kupitia miski? Hamjawahi? Basi leo nakupa testi na miski original ukiweka hapa unaona inaunguza. Ashiakum si matusi, kina mama wakiweka kule hupandisha joto na huongeza ladha. Mama ambaye ana PID, ana UTI akiweka anapata maumivu. Ukiwa huna vile vitu ukiweka unasikia burudani. Kwa hiyo itakiwa mtu aweke asiogope mpaka zile UTI zote zinakufa. Miski habari zake kubwa. Miski nzuri, alafu miski na jini mahaba mabaina samai wal ardhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ukitumia yanakufa. Na hii menthol, una mafua ukifanya tu hivi mzima, koli inawasha, yani wewe unapaka tu. Alafu inanukia bwana. She, mkaratusi umechukua? Ah, umesahau bwana, kiungo muhimu cha kunukiza. Hiyo msije mkachanganya, hiyo habari nyingine hiyo, hiyo habari nyingine hiyo. Haya, hii nayo ichambue. Umeona bwana? Ipasue na hii. Sasa baada ya hapo naomba Shekhe Alexander, au kabla ya Alexander, ngoja kwanza niweke hichi kitu hichi. Nipe Alexander kwanza. Nipe Alexander. Hii Alexander ni madini mengine, ni sampuli ya mti mwingine mbali ya hii hapa. Menthol na hii Alexander na almiti tofauti. Tofauti. Haya madini mengine kama hizi ni spy na hizi ni dhahabu, umeelewa eh? Kama hii ni tanzanite, hii basi ni almasi, ndio inakuwa mfano wake. Dumbukiza Sheikh. Dumbukiza. Waislamu tuwape vitu amazing. Usishangae kuna maziwa ya ngamia hapa alafu yamechorwa ngamia mwenyewe kwa mbali. Hao waliotengeneza hii chupa ya maji walijua leo tutafanya hili zoezi, lakini tutakuta wakati wake. Habari zake nzito. Umeshaweka vitu?
Taratibu chambua
Umeona eh? Haya. Hiyo ni Alexander hiyo. Sasa Alexander mziki wake ikichanganywa na hii, unajua inakuwaje? Hebu weka kidogo Alexander Sheikh. Weka mwamba. Weka, watu lazima tupone. Kama una maumivu hapa leo unapona, kama una matatizo ya macho unapona, una matatizo ya kifua unapona. Unapona. Hii dawa habari twende kidogo kidogo Sheikh. Weka yote, weka yote, taka vitu vikali, usibanie. Hii ni almiti. Hii ni almiti. Umeona sasa? Sasa hii nikwambie, ukinywa hii utumbo unaziba dakika moja unakufa. Yaani ukinywa umekwisha. Hivi unavyoiona hapa, ikiwekwa tone tu hapa ishaganda. Imeshakuwa kama ile nta. Tumefahamiana vizuri? Yaani ukinywa hii umetafuta janga. Na kadri inavyozidi kupatikana na baridi ndio ina, si unaona ni mafuta haya. Wewe unaona ni mafuta haya kwa sababu yako humu. Yakishatua hapa Ni jeri, si mafuta tena, yashaganda. Kwa hiyo ukinywa hii kiangayanga unacho. Kama unataka kufa unywe. Nani anataka? Tumefahamiana vizuri eh? Mnasikiaje hapo? Ishaanza kufika. Yule ipo kule kashaanza kusikia. Yaani hapo inavyopita, umeona inaanza kupita kwenye kolomelo, kwenye macho na bado. Si nimesema ikiingia kwenye utumbo shughuli yake nzito. Sishaanza kukuingia kidogo kidogo. Utumbo ndo unaganda hivyo, jiandae. Kulia wajibu. Kulia wajibu. Umeona eh? Sisi tuliokuwa karibu hapa kama shehe wangu siku nyingi ajalia kwa ajili ya Allah. Umeona kule msikitini tulisema ushaikulia kwa ajili ya Allah. Sasa hapo hapo unganisha. Umeona eh? Sasa mwenye vuguvugu la macho hapa ndo sehemu yake ya kufungua macho, usiogope. Mwenye vuguvugu anasoma anakwama kwa sauti ndo unaingiza vitu ndani. Unapona. Sasa hebu angalia nafuu, afu baadaye unajisikia raha hatari. Sasa jamanini, elimu kama hizi zimejaa kwenye vitabu vyetu sisi Waislamu. Unajua Waislamu tunatisha. Yaani Uislamu haujaacha kitu. Mkisikia Uislamu haujaacha kitu ndio hivi. Na kuna utaalamu zaidi ya huu katika dini. Hebu niambieni, ni Biblia, ni Taurati, ni Injili, kitabu gani kimeleta sayansi ya mazazi, sayansi ya kila kitu zaidi ya Qur'an? Fihi tibyanu likulli shay. Umeona vitu hivyo? Si unaona mpaka nalia. Unaacha kulia mchezo. Kwa ajili ya Allah. Chuma. Huyu bwana yalishaisha machozi. Huyu ashalia mpaka yameisha. Umeona? Kamera hapo zinasafishwa. Nazo si zina macho kamera. Sasa hii dawa hii bwana ina kazi kubwa sana. Umeona? Habari yake nzito. Zaituni iko wapi sasa? Hapo naongezea vitu vya hatari. Shekhe, hizo za nanili za twawili wacha hizo baba. Hizo za twawili weka huko mbali hiyo. Rudisha huko. Ushaanza kulia, ushachanganikiwa sasa. Nini nini? Mmea wa alizeti hatari jamani eh? Alizeti siri yake kubwa. Alizeti nayo inafanya kazi. Weka alizeti hiyo. Mafuta ya alizeti, unajua nikupe siri. Tunavyotengeneza mafuta ya ndimu na mafuta ya mafuta ya kitunguu swaumu. Basi ile kitunguu swaumu inapikwa na alizeti ndio unapata mafuta ya kitunguu swaumu. Hii alizeti hii ndio tunapikia mafuta kweli. Mbona nalia sana? Habari kubwa. Unapona. Tuna mafua yote lazima ifungue. Weka vitu. Sasa umeona akiwa anaweka vitu. Umeona? Unaona hapo sasa? Si unaona ni mafuta? Angalia kidogo tu. Yashaganda hapo tayari. Zamani. Kameramani unaona? Huyatie kwenye utumbo. Mmeona kitu hicho? Si umeona? Imeshaganda hapo. Zamani kabisa. Yaani ni mgando. Ni mgando. Umeelewa? Sasa hii hapa, billahi alaikum. Ukiingiza, umenisikia, kuna zile dawa. Juzi mtu mmoja akaniambia, shekhe, na matatizo ya mifupa. Sasa naomba dawa shekhe. Naomba dawa nipate kupona. Nikampa dawa hii ninayoitengeneza. Anasema hizi si za kupunguza maumivu. Nikamwambia hizi ni tofauti na zile za kuchua, sijui sabuni. Yaani hii hapa hii ukiigusa inaingia mpaka kwenye mfupa mpaka ndani. Ikifika inaweka mambo sawa. Safi kabisa.
Vitu vikali vikali, vitu vikali vikali,
Leo vitu vikali vikali mwanzo mwisho.
sio mchezo,
Nafikiri Sheikh Shafii anaielewa hapa. Tunalia bila kupigwa leo, habari zake nzito. Lakini ndo uwali wenyewe, hamna shida.
Alhamdulillah. Sasa tumiminie Sheikh, tupe kikopo kimoja. Tupe kikopo kimoja, nipe na stika yake.
Kikombe hapo kidogo.
Nipe tu hivi. Sasa dawa hii itawekwa humu. Huwezi kuiweka hivyo ilivyo, yenyewe inabeba moto. Ukikiweka hichi kinayeyuka sasa hivi chote hichi. Madini makali. Nipe stika ya jawari hii hapo Sheikh. Sheikh Othman akishakutengenezeni Waislamu dawa hizi, akikwambia nimekutengeneza dawa za arthritis, anatengeneza dawa yenyewe inakuwa kama hivi. Hakaka dawa unavyokaona wanaweza akatumia watu 10, maajabu yake. Si mnakaona ni kadogo? Watu 10 wanatumia. Wewe si mnaona watu wangapi hapa tumelia? Sasa dawa za mifupa, ukija hapa sema nataka zile dawa za maumivu tatu. Ya kwanza inaitwa idhama, ya pili inaitwa tarakia, ya tatu inaitwa jawarihia. Kadawa aka ndo aka hapa. Hivi ukipata hivi inshallah umekuwa mzima wa afya. Shekhe kaipakini bebini taratibu taratibu, dhahabu hiyo. Malaki amepotea hapo bana, ibebe vizuri. Wakati anaibeba vizuri, nakupa kitu chengine cha hatari. Nakupa kitu chengine cha hatari.